Awamu ya tatu ya ujenzi wa madarasa katika kaunti ya Kilifi inaelekea kukamilika. Hayo ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kilifi, Veronicah Kalungu. Aidha, akizungumza katika shule ya msingi ya Mtomondoni eneo la Mtwapa wakati wa uzinduzi wa madarasa 6 ya gredi ya 9, mkurugenzi huyo amesifia juhudi zilizofanywa katika kaunti ya Kilifi kuhakikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC. Shule ya Mtomondoni ni mojawapo ya shule zilizo na idadi kubwa ya wanafunzi katika kaunti hiyo. Wanafunzi zaidi ya 400 katika shule hiyo wanatazamiwa kutumia madarasa hayo 6 katika gredi ya 9.
We were having 482 students in grade 8. Now they have been transiting to this year, the same number, 482. Previously, we lacked 8 classes. And because of the government of Kenya, and they have given us the 6 number, and the CDF has given us 2. So we don't have a gap.
In Kilifi County, we can commit ourselves as Ministry of Education officers that we are going to have smooth transition of grade 8 learners to grade 9. We are very happy and we thank Ministry of Education. In the 523 junior schools in Kilifi County, phase 1 and phase 2, we have done a total number of 302 classrooms. And for phase 3 and 4, we'll have covered 660 classrooms for Kilifi County. For now, we have done mitigation measures for our schools who are doing phase 3. And we are happy we have confirmation from the sub-county directors that there has been a smooth transition.